Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tangu jana jioni kulianza kusambaa taarifa mbalimbali kwenye mtandao wa kijamii hasa kwenye magrupu ya WhatsApp zikieleza kwamba kijana Sufiani Juma ambaye anadaiwa kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo na mwanaharakati hajaonekana kwa siku ya tatu mfululizo. Taarifa hii imepewa chepuo mapema hii leo mara baada ya mbunge wa Kigoma mjini pale na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe kuenda kutweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter ya kwamba mwanachama wa ACT Wazalendo ndugu Sufiani Juma hajaonekana kwa siku ya tatu sasa. Tunafuatilia mpaka sasa, habari zilizopo ni kuwa alionekana jijini Moshi tarehe 8 mwezi wa 6 2019 akitokea Singida kwa shughuli za kuandaa jimbo lake la Singida Magharibi kwa uchaguzi mwaka 2020. Where is Sufiani? Mwanachama wa ACT Wazalendo ndugu Sufiani Juma hajaonekana kwa siku tatu sasa. Tunafuatilia mpaka sasa, habari zilizopo ni kuwa alionekana jijini Moshi tarehe 8 mwezi wa 6 2019 akitokea Singida kwa shughuli za kuandaa jimbo lake la Singida Magharibi kwa uchaguzi 2020. Where is Sufiani? Sasa Zitto Zuberi Kabwe alitweet hivyo na anauliza Sufiani yuko wapi? Sio kwenye tweet tu, hata kwenye magrupu ya WhatsApp tulianza kuona taarifa za kumuulizia kijana huyu zikisambaa. Lakini taarifa ambayo ninakupa sasa ni kwamba inaelezwa muda mchache tu mara baada ya Zitto Zuberi Kabwe kutweet taarifa hiyo, ye mwenyewe alikuja kukanusha na akaeleza kwamba kijana huyu ameonekana. Alianza kutweet kwamba nimezungumza na Sufiani kwa simu yake yu mzima. Ni kama hata lisaa halijafika tangu alipotweet, na baadaye akaja akakanusha na kusema kwamba nimezungumza na Sufiani Juma kwa simu yake yu mzima. Awali utakumbuka alitoa taarifa kwamba hajaonekana siku tatu, lakini sasa anakuja kueleza kwamba amezungumza na huyo kijana Sufiani Juma kwa simu yake na hivyo yuko mzima. Tupate tweet kidogo kutoka kwa watu hapo chini, wanaeleza usikurupuke tu tweet bosi, tunakuheshimu na kukusikiliza. Huyu anaitwa Kisha. Alafu Kifimbo cheza cha siasa anasema alikuwa wapi siku zote hizo jamani, dada yetu Sofia huyo Sofia anaitwa Sufiani ni kijana wa kiume. Alafu Helen Sinzi anasema alhamdulillah. Kuna Nasari anasema kuna habari gani kwani? Sijui aisee. Yupo Zanzibar kwa Maalim bana, umemisi kitu cha Ambaruti. Chezea tamu. Okay. Mautani akawa amesogea sana hapo. Lakini mtu mwingine anakuja kukazia taarifa hii anaitwa Hilda Newton. Huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anasema Mwami, nimeongea na Sufiani kupitia namba yake ya Voda inayoishia na 33. Kaniambia yeye ni mzima wa afya isipokuwa mahali alipo kuna shida ya mtandao, ndo maana hatumuoni hapa jukwani. Mwami, nimeongea na Sufiani kupitia namba yake ya Voda inayoishia na 33. Kaniambia yeye ni mzima wa afya isipokuwa mahali alipo kuna shida ya mtandao, ndo maana hatumuoni hapa jukwaani. Chini akapata comment ama maoni kutoka kwa Nei wa Northern Zone anasema asante Hilda. Alafu Huseni Masanza anasema kumbe Zitto kumbe naye huwa hafanyi research, anakurupuka. Alafu na wewe ukaita kila aliyesambaza hizi taarifa Mataga, Zitto included. Okay, tuachane na hiyo bwana we. Kwenye kuna taarifa moja pia ambayo ni iko katika mfumo wa sauti, ilitolewa na moja kati ya wanachama wa ACT Wazalendo akieleza namna ambavyo ameongea,
Kija.
Yes, sasa hivi.
Ai, salama za kwako.
Salama.
Aisee yupo.
Yupo eh?
Ni mawasiliano tu, yuko Arusha.
Se, yuko wapi? Arusha.
Arusha.
Amepatikana kwenye simu. Mm. Haya, asante, nashukuru.
Aya, asante. Alafu ile nani yangu mpaka leo aisee imekuwa kimya.
Ile bwana nitakupigia. Nimekuwa na safiri safiri sana.
Ndio.
Nikitulia, nikiwepo mwenyewe ndo tunaweza kufanya.
Sawa.
Ya, nikirudi Dar es Salaam nitakutafuta.
Sawa.
Haya.
Asante kwa kujali Kija.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
kwa sababu sio mtoa taarifa. Kwa hivyo pointi ya msingi ni kwamba kijana wa watu alikuwa sehemu ambayo mtandao unasumbua, hajapotea wala nini wala.
Sababu mwanzoni kabisa kuna taarifa ilikuwa inasambaa inaeleza kwamba amefariki dunia. Kuna taarifa ambayo ilikuwa inasambaa inaeleza kwamba amefariki dunia, na ndio maana hii hapa inasema, ilikuwa inasambaa pia kwenye mtandao wa Twitter, inaeleza taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba kijana mwenzetu Sufiani Juma amefariki dunia hivi punde. Tunaendelea kuwapa taarifa na kujua alikuwa anasumbuliwa na nini hasa mpaka kufikia kifo. Unaona, kwa hivyo ndio maana naona viongozi wa siasa na wanachama wengine wakaanza kuchangamka humu kwenye mitandao kwamba kuliko nini kimempata, na ukizingatia kwamba yeye ni mwanaharakati na nini na nini na nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kijana wa watu yuko eneo ambalo network hamna na yuko salama wa afya, kama ambavyo unaweza ukasikiliza sauti hii ya moja ya wanachama wa ACT Wazalendo akieleza.
Kija.
Yes, sasa hivi.
Ai, salama za kwako.
Salama.
Aisee yupo.
Yupo eh?
Ni mawasiliano tu, yuko Arusha.
Se, yuko wapi? Arusha.
Arusha.
Amepatikana kwenye simu. Haya, asante, nashukuru.
Haya, asante. Alafu ile nani yangu mpaka leo aisee imekuwa kimya.
Ile bwana nitakupigia. Nimekuwa na safiri safiri sana.
Ndio.
Nikitulia, nikiwepo mwenyewe ndo tunaweza kufanya.
Sawa.
Ya, nikirudi Dar es Salaam nitakutafuta.
Sawa.
Haya.
Asante kwa kujali Kija.
Haya, asante.
Asante.
Mwisho, tupe maoni yako kuhusiana na habari hii. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.